Naitwa Kangi Lugola, kuna majina mengine ya kisiasa, Nati ya Kirumi, mzee wa kamati ya chini. Yote haya ni majina yangu, lakini nataka niwaambieni kwamba marehemu Jonathan Shana ninamfahamu sana. Amekuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, amekuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha. Alikuwa na kauli mbiu, huyu mnayeona picha yake na mnayeona jeneza akiwa amenyamaza, Jonathan Shana, kwamba jambazi yeyote anaweza akaingia mkoani kwangu, na anapoingia mkoani kwangu anaingia akiwa hai, anapumua, anapumzi, lakini hatatoka. Na anayasema hayo akiwa amenyoosha mkono wake wa kuume uliokuwa na nguvu, na mnamfahamu alikuwa ni pande la mtu. Nataka niwaambie, taifa hili limepoteza mtu muhimu sana. Jeshi la polisi limepoteza mtu muhimu sana. Wanamara tumepoteza mtu muhimu sana. Leo Wanaikizu, Wanamwibara tumepoteza mtu muhimu sana. Alikuwa mchapakazi, alikuwa mcheshi, alikuwa mchangamfu, mtu mwenye utani. Naamini hata wengine mnaona clips zake mbalimbali zina trend. Nitoe wito kwa jeshi la polisi, kwa Inspector General wa polisi, aendelee kuwalea maofisa wake ambao wataendelea kuwa na mfano wa Jonathan Shana. Na ndiyo maana mikoa aliyokuwa anapita Jonathan Shana akibandua mguu, lazima General apeleke chuma kingine cha pua kwenye mkoa huu. Alipomtoa pale akaingia mlio. Huyu hapa, simama kidogo mlio. Chuma kingine hiki, naomba ukae. Alipobandua mguu Arusha, chuma kingine kikaingia. Hamduni yuko Hamduni, naomba ukae. Wanaingia vyuma, General anaangalia kiatu alichokuwa anakivaa Shana, nani anaweza kukivaa? Tumepoteza mtu muhimu sana. Familia yangu tunatoa rambirambi. Nimewaona wenzangu pia wanatoka Dodoma hapa Ipagala. Nilipokuwa nikiishi nikiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, geti la nyumba yangu lilikuwa linatazamana na geti la Jonathan Shana. Kwa hiyo familia yake tulikuwa nayo karibu. Kwa siku ile atakayokuja mwana wa Adamu, ambapo kila jicho litamuona, wale tulio hai na wale walio kufa. Sisi tunaamini waliolala kama wewe sasa umelala, ninaamini wewe utanyakuliwa kwanza, na sisi tulio hai, kwa sababu naamini mcha Mungu kweli kweli, niko vizuri, tutaungana na wewe na ninyi na kumlaki Bwana mawinguni. Halafu tunaenda zetu huko, kuna maisha yasiyo na ukomo, tutakutana huko. Asanteni sana.
Asante, asante sana. Kamanda Jonathan Shana alikuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye hakubagua watu, ni mtu ambaye alipenda watu wote bila kuwabagua kwa rangi yao, cheo chao, elimu yao, kabila yao.
Lakini alikuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu.
Mimi kwa majina naitwa Inspector Jacobo Emmanuel Shemhaka. Afande Shana kwa kweli amenigusa, na ndio maana niko mahali hapa, kwa maana kwamba tu kwa safari yake ya mwisho lazima nifike. Amenigusa kwa maana gani? Afande Shana nimefanya naye kazi, hivyo alikuwa mlezi kwangu na alikuwa baba kwangu. Nakumbuka upendo wake hasa pale alipokuwa akituhimiza masuala ya kazi, lakini pia Afande Shana amekuwa akituasa pamoja na kazi zetu, twende makanisani, twende misikitini. Hili ni jambo ambalo ni la kumheshimu Mungu, kwamba pamoja na kazi yake ya upolisi, lakini bado aliendelea kusisitiza masuala ya dini, masuala ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Misikitini tumekwenda, makanisani tumekwenda. Afande Shana atukuzwe na Mungu ambariki sana huko aliko.